Maisha yanaweza kuwa magumu kwa namna nyingi. Maisha yanaweza kuwa magumu pale ambapo kuna mtu ulimwamini ukamtoa mahali fulani na ukamsogeza karibu na wewe, ukiamini kwamba huyu ni ndugu na ni rafiki, na ukajifunua kwake na ukamwambia mambo yako hadi ya ndani, na kesho akakusaliti na akawa hata adui yako mkubwa ambaye anaweza akakusudia hata akuone ukiwa umekufa. Maisha inaweza kuwa magumu pale ambapo unaweza ukaona biashara fulani ukaiamini, ukainvest pesa yako huko, alafu ile biashara ikaomba, na inawezekana labda ulikuwa umekopa pesa kwa watu ukiamini kwamba biashara itafaidika na utawalipa hao watu, alafu hiyo biashara ikaharibika, wewe ukapoteza pesa yako na wale watu waliokuamini wakapoteza pesa yao. Kwa hiyo maisha yanaweza kuwa magumu kwa namna nyingi. Maisha yanaweza kuwa magumu pale ambapo unatamani kusoma, una nia ya kugo forward kimasomo aidha kielimu, lakini wazazi wako hawana namna ya kukufanya uendelee na shule. Unaweza ukavunjika moyo na ukaumia. Maisha yanaweza kuwa magumu pale ambapo unaweza ukalazimika kuchukua decision fulani kwenye maisha ambazo unaweza ukatamani kurudi nyuma, lakini kwa sababu ya ugumu ya zile decision ambazo ulichukua ushindwe hata kurudi nyuma na ukaishi maisha yako yote ukijilaumu. Lakini acha nikwambie kitu fulani, katika kila ugumu wa maisha kuna namna ambavyo Mungu anakutengeneza. Kuna namna ambavyo maisha yanaweza yakakupiga, lakini hayakupigi ili ufe, yanakupiga ili ujifunze, ili uelimike, ili uwe tofauti, ili uwasaidie watu wengine. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni kwa sababu watu wengi ambao walifikia mafanikio kwenye maisha, watu wengi ambao wanaishi stable life siku hizi ni watu ambao walipitia katika ugumu fulani. Kwa sababu binti ambaye alizalia kwao kwa sababu mvulana alimdanganya, huwezi kuja tena kesho kamdanganya, kwa sababu kuna kitu alijifunza huko. So keep going, keep doing. Usivunjike moyo kwa sababu ya vile ambavyo ulipitia. Endelea kujitia imani, endelea kupambana, endelea kusonga mbele. Remove vile ambavyo unaona kwamba havikusaidii kwenda mbele, na uendelee kufocus na vile ambavyo vinakusaidia kusonga mbele, na usijilaumu kwa ajili ya mistakes ambazo ulifanya huko nyuma, lakini uangalie mbele, kwa sababu ninaamini umejifunza kwenye mistake ambayo ulifanya huko nyuma, na huwezi kutamani kurudilia tena hiyo mistake. Kuna watu uliwaamini lakini wakakusaliti. Kesho kuna namna ambavyo unaweza ukaishi na watu na ukaweka limit ili kwamba usije ukaumia.